Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tumekutana kwa zote ambazo tunataka mitandao ya kijamii. Maoni ya watu hapa kwa Juma Lokole yamekuwa ni mengi kweli kweli, baada ya Zari the Boss Lady kuwa amepostiwa na Juma Lokole akiwa na mpenzi wake. Nilivyosema kwamba Zari sasa hivi ana furaha kweli kweli kwa sababu ana deti na mwanaume ambaye ni wa nyumbani. Kama ni kuongea Kiganda wanakuwa wanazungumza, labda tena kama kuna makabila kule unakuta pia ni kabila lake. Kwa mfano labda hapa Tanzania umeoa Mtanzania mwenzako ambaye unazungumza Kiswahili, lakini pia let's say akawa ni Mzaramo au ni Mgogo, wote mnazungumza Kigogo. Kwa hiyo huenda Zari pia ameolewa na mtu ambaye ni wa kabila moja lakini pia wa nchi moja, ndio maana anakuwa happy sana. Anakuambia alipokuwa amekuja Tanzania, alipokuwa ameitwa pale Elements, alisema kwamba kila mahali ambapo atakuwa sasa hivi atakuwa na huyu mwanaume wake, atajitahidi kila sehemu kwenye event yoyote ambayo Zari atakuwa anaenda, basi atakuwa na huyu mwanaume wake, kwa sababu ndo kila kitu, ndo begi lake sasa hivi, ndo kila kitu kwake, ndo begi la kwake. Huyu hapa akaja kusema kwamba ila Zari nilikuwa namuona ana akili. Baada ya Juma Lokole kuwa amepost hiyo video, mtu angalie kwanza kabla sijakusomea comments. Tuangalie kwanza video.
Where are you? I'm here waiting for, because I chose you as my girlfriend. Come and hug me, because I love you. I'm losing my life because of your delay. That way some girls in at been stolen my money, daughter is you. I left all guns. Now I request where are you? I'm here waiting for, because I chose you as my girlfriend. Come and hug me, because I love you. I'm losing my life because of your delay. That way some girls in at been stolen my money, daughter is you. I left all guns. Now I request.
Kama utakuangalia afu Juma Lokole anasema kwamba kumekucha kumekucha, ni mie nachoka jamani na dunia hii, afa akacheka, ila ninawapenda tu hivyo hivyo, ninawapenda tu hivyo hivyo. Huyu hapa akaja akasema kwamba ila Zari nilikuwa namuona ana akili, lakini kwa sasa amenichosha kabisa. Hichi kitoto haendani nacho kabisa. Halafu kama ni mme mitandaoni wa nini? Huyu kuna mtu anaumizwa lakini haumii. Zari ni mshamba sana wa mapenzi. Katika wanawake ambao hawajielewi, wanawake ambao hawajui kupenda, basi Zari ni namba moja. Huwezi kukaa unaposti kitoto kwenye mtandao wa kijamii kama hiki, halafu nawe uko proud na kusema kwamba nina mwanaume. Huyu ni mtoto mdogo. Zari inabidi abadilike, akue, awe mwanamke kweli. Baada ya kusema hivyo, hapa akamwambia kwamba sasa unamfuatilia wa nini? Kama ni mtoto, kama hana akili, kama hajielewi, ni yeye na maisha yake. Achana na Zari the Boss Lady. Wewe anakuhusu nini ya yeye kuwa mtoto? Wewe unaumia nini yeye kuwa mtoto? Empunguzeni shobo basi jamani. Basi kwamba maisha ya mtu mwingine yanakusumbua wewe. Kwa kweli huo si ni ujinga. Kwa nini usiendelee tu kupambana maisha yako ya kimaskini? Tafuta pesa wewe. Tatizo lenu chuki ndo zimewajaa Watanzania wengi. Mnashindwa hata kufanya vitu vyenu vya msingi, mnakalia kuzungumzia tu maisha ya watu. Zari, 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 Zari. Kwa kweli mimi mnanikeraga sana. Wasema kalinichekesha sana aliposema eti amenichosha, utafikiri Zari ni ndugu yake. Sasa amekuchosha kwa kipi jamani? Da. Wasema kwanza hakujui. Nashangaa wewe unapata shida na maisha yake. Zari yeye ni mtu mwingine, level yake ni kubwa sana kuliko hata ukoo wenu wote. Sasa wewe unaanza kusema kwamba anakuchosha kwa kipi hasa? Wasema huyo kaka ana sura ya kitoto ka pale nyuma Zari kama ndo mama yake, kumbe ni mke wake. Huyu mwamba ana sura ya kitoto kweli kweli. Anamwongelea hapa Shakibu kwamba sura yake ni ya kitoto, sura yake ni kanaonekana bado ni kadogo sana. Kwa hiyo anakuwa anaonekana labda yeye ndo yeye anaonekana yeye ndo mama au mtoto wa Zari the Boss Lady. Kwa hiyo unasema kwamba mnashangaa Zarina na Lines, alafu kuna na nyie sasa hadi filter zimewakataa na nyie ni ma underage, mna miaka 18. Alo nakojoa mimi kama mnajiamini na nyie Pia njoni kwenye page yangu muweze kuona mimi nilivyo natural na situmii chochote, niko vizuri. Wasema komwe la Zari kama atetele za ubuyu, yani kama mbegu za ubuyu, komwe lake limekaa kiaina kwelikweli. Wasema kwamba wasema cha ajabu ni nini jamani, ama vile yeye ni tajiri hafai kusuka Kilimanjaro au ni nini? Juma Lokole, kwamba mnamuona Zari ni special sana kuliko watu wengine. Juma Lokole, kwani ni nini kinachokuchekesha kwa Zari the Boss Lady? Wasada ashemeji kaua, ila wabongo sio watu wazuri kabisa. Zari atakuwa na mimba sasa hivi kwa jinsi anavyotaka kuzaa, basi Zari atakuwa ni mjamzito. Lakini Zari the Boss Lady pia mwenyewe alisema kwamba lengo lake zamani lilikuwa ni kupata watoto 7. Maanake asivi akiwa na watoto 5, maanake alikuwa anatamani kupata watoto wafike 7. Maanake Tiffah, Nila, Feli, Pinto, Lil Q na wengine wawili ambao mpaka sasa hajampata. Lakini inshallah tunasema huenda Mwenyezi Mungu akamjalia akaja akapata mimba kwa huyu mwanamume, akazaa mtoto mwingine na akamzalia huyu mwanaume, kwa sababu inaonekana anampenda sana, wanapendana. Kwa hiyo bado ana nafasi ya kufanya hivyo na anaweza akazaa pia. Wasema tena hapo amejisnap zaidi ya mara 5, ila bibie rudi ndani ukavae wigi jamani, unakomwe, yani umekuwa na sura mbaya kweli kweli. Wasema sasa unashoka na nini? Labda na maisha yako ya upumbavu. Huyu naye na usiboi wake tumewachoka. Wasema itakuwa Zari kamdanganya kuwa anajua kuimba, ndio hiyo shida ilipoanzia hapo, mwanaume akaanza kuimba. Sasa alipoimba akavulunda, wala hajui alichokiimba ni nini. Hapo ndo movie ikaenda kuwa ya hovyo. Wasema kwamba Juma Lokole mwache Zari wetu, nimecheka da, watu ni wajinga sana kwa kweli. Nikicheka sana hapo mwisho because I love you. Jamani, Zari anahangaika mwenzake Mondi wala hana habari naye kabisa. Zari anapambana kuweza kumuona kuona mume wake pia anakuwa artist, ili aweze kuwa kama Diamond ya trend, lakini wapi. Wasema kufa tu Juma. Wasema kupata videos okay. Wasema kwamba ukijua Zari ni shosti wako, leo hajavaa wigi anajificha jamani. Zari ana mimba eti Juma, mbona yuko hivyo jamani? Kama amechoka, ameonekana kabisa Zari sasa hivi kama mjamzito, maana anaonekana kachoka hivi kama vile sio yeye Zari ambaye namjuaga mimi. Juma wewe umecheka kama fala. Kumbe Zari ni mbaya hivi, bora Zuchu jamani. Kwani shemeji anaimba ana mimba? Mbona sielewi. Wasa kwamba kama futui hivi. Wasa kwamba amechachuka kweli kweli Zari, ila ni mzuri jamani. Zari ungevaa tu wigi, yaani ulivyokaa hivyo umeharibikia kweli kweli. Wasema wanawake sio wa kushindana nao, anaweza kutembea hata na babako mzazi ili mradi tu akukomoe. Diamond hapa anakomeshwa na Zari kwa kutembea na kijana mdogo ambaye mwanzoni alikuwa ni mfanyakazi wake, ila hamna shida, acha waenjoy Aristote, acha waenjoy Aristote. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu, sio una maoni gani? Wewe comment hapo chini sipana, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati, kwa baadaye endapo Mola akijali. Mimi Kelly, Mr. Bet wako wa kila siku. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha. Usisahau like na comments ili kuendelea kuenjoy taarifa zetu za kila siku. Chao.